Ni siku nyingine ndugu mtazamaji wa Baigeze TV, karibu katika kipindi chako pendwa cha michezo ambacho kinakujia kila siku na wakati muda kama huu. Lakini leo katika kipindi hiki tuna mgeni kabisa mahususi hapa ambaye ni mchambuzi anaitwa Andrew.
Naam.
Mr. Andrew, karibu sana.
Nashukuru sana Justina kunikaribisha hapa Baigeze.
Umependeza kwanza.
Ah, nashukuru sana.
Hongera sana. Lakini leo siku yako imeendaje?
Iko vizuri kabisa, Mungu mwema. Tunamshukuru Mungu tumefika hapa.
Safi sana. Haya, ndugu mtazamaji wa Baigeze TV, leo tutakuwa na swali moja tu ambayo tutakwenda kumuuliza huyu Mr. Andrew ambaye ni mchambuzi mahususi kabisa ambaye tunataka kufahamu vipi kuhusu uamuzi wa marefari katika Tanzania, katika ligi ya Tanzania bara.
Naam. Yeah. Katika ya ya kusema kweli kabisa sasa hivi pamekuwa ni changamoto kubwa sana kwa marefari wa ligi kuu ya Tanzania Bara, ambapo michezo mingi ambayo imekuwa ikihusishwa hizi timu kubwa wanapokutana sasa na timu ndogo hizi.
Aha. Mhm. Ndio. Mm. Hasa timu gani hizo?
Hizi timu kuna timu kubwa namaanisha Simba, Yanga, vile vile Azam.
Mhm. Mhm.
Ni michezo ambayo imekuwa ikileta yani sintofahamu sana, kwa sababu ukiangalia waamuzi, maamuzi wanayoyafanya katika michezo ambayo imepita.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa mfano nikizungumzia mchezo wa Simba dhidi ya Pamba, ambapo kabisa ilionekana kwamba ile ni goli
Ndio. Ah, lile lilionekana, lakini kuna watu pia hawakuliona.
kwamba watu naamini Tanzania nzima waliona kabisa ambao wanafuatia kwenye Azam, kwa sababu ukiangalia pale ile goli ambao walishinda Pamba, na ikumbukwe Pamba ni timu ambayo imepanda ligi kuu Tanzania Bara.
Mhm. Mhm. Mm. Ndio.
Goli ambao walishinda ni goli sahihi, kwa goli sahihi kwa sababu collision ambayo ilifanyika ni ya wachezaji wa Simba wenyewe.
Mm. Mhm.
Baada ya Kamara kuruka juu, yeye akasababisha wale wachezaji wa Simba wawili kwenda kujigonga wenyewe, si ndio hivyo?
Mm. Mm.
Na mpira alipopush kwenda mbele, basi mchezaji wa Pamba akaweza kupiga kichwa moja kwa moja ikaenda golini.
Mm.
Na ile pale kimchezo ile pale ilikuwa ni goli sahihi.
Ndio.
Lakini pia ukiangalia mchezo wa Azam na Kagera ambao ulifanyika hapo jana, vile makosa ya waamuzi yako pale pale, yanaonekana kabisa kwamba waamuzi hawafanyi haki kwa kile ambacho zile timu ndogo ndogo zikutana na hizi timu ambazo ni giants.
Mm. Mm. Na ni makosa yapi hayo?
Makosa kwa mfano hizi faul ambazo zinakuwa zina hao waamuzi wa pembeni wanakuwa wanaonyesha kitambaa kila muda.
Mm.
Ukitazama Kagera Sugar jana walikuwa kwenye fomu nzuri kabisa ya kuweza ku manage mchezo, lakini kila walipokuwa wanafanya shambulizi tayari linesman ambaye alikuwa upande wa kushoto, umeona tayari alikuwa ananyosha na kitambaa, kitu ambacho kinazifanya hizi timu ndogo ziweze kuwa siwe na maendeleo na hata kwenye msimamo unazikuta zipo chini sana, ni kwa sababu waamuzi kuna namna ambavyo hizi timu kubwa hatujajua ni kitu gani ambacho kinafanyika, lakini waamuzi wanachokifanya sio kitu kizuri.
Mm. Mhm. Mm. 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 Mm.
Ni waache mchezo uweze kuwa mzuri, na ikumbukwe ligi yetu ni ligi ambayo ni bora sasa hivi barani Afrika, ambapo kabisa kwamba waache zile kusema kwamba kuwa na utimu kwamba mimi ni shabiki wa timu gani, hivyo vitu waviache, kwa sababu
Mm. Eh. Kwa watu wafanyaje?
waamuzi hao wasimamie sheria na taratibu ambazo zinatakiwa.
Mm.
Kama mchezaji kaenda kabisa kufunga, wamwache kafunge, sio hivyo? Kama hakuna shida namna yoyote pia, au kama hakuna kosa ambalo limefanyika, kwa sababu kuna muda mwingine mtu tu amegusana na mchezaji na wamegusana na mchezo wa mpira, lazima tu wagusane. Unaona, refari anasema kwamba ni foul, jambo ambalo halipendezi katika mchezo wa katika ligi yetu hapa Tanzania Bara.
Eh, ni lazima.
Yeah.
Mm.
Naamini kwa hayo ndo naweza nikasema hivyo kwa kiuchambuzi. Cha msingi waache.
Mm.